Habari gani wanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Carrymastory pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi, lakini vile vile Baba Levo.
Yep. Okay. Yeah.
Naona sasa hivi Baba Levo na Carrymastory wana ushikaji wa karibu sana.
Ya zinaiva. Naona siku hizi Carrymastory kutoka Baba Levo, Baba Levo kwa Carrymastory nini, walishakuwa ni watu wa utani sana. Lakini ndio hivyo ndio ya kwa sababu naamini sasa hivi Baba Levo hata akitoa akiachia ngoma huyu anaweza kumsupport.
Ndio muziki unatakiwa uwe hivyo.
Japo ni kwa utani akampondia hii ngoma imebuma, lakini ndo anamsupport hivyo ya ndo hivyo mjini tunaenda tunaishi hivyo kishikaji. Unajua Watanzania unapoambia kwamba Tanzania ni ndugu wote ndo hivi.
Muziki sio vita.
Unajua kuna watu wengine wanafahamiana mitandaoni, unakuja kama vile kama familia moja.
Na mjawahi kuonana.
Hamjawahi kuonana. Kwa mfano sasa hivi tukichukulia, mimi naamini kabisa Carrymastory hata na Baba Levo wamekuja kujuana mitandaoni humu. Umeona? Yaani ukuja sasa kujuana hii Carrymastory kuna Carrymastory, Carrymastory kuna, unajikuta mpaka unakuwa kama familia. Unakutana na Carrymastory, Carrymastory vipi bwana? Yuko alikuwa mfahamu Baba Levo kwa sababu ni alikuwa mfahamu Karima Story kwa sababu kulingana unajua Baba Levo ni kama wana hip hop, wana harakati ni kufuatia fuatia vitu vya umbea umbea kwaga hawafuati.
Japokuwa huenda Carrymastory alikuwa anamjua Baba Levo, lakini Baba Levo alikuwa amfahamu Karima Story.
Lakini siku hizi Baba Levo toka mwaka jana alianza kuingia kwenye mstari wa udaku udaku umbea umbea sana mpaka anajiita sasa ni Blue Chawa.
Kweli.
Okay.
Sasa Harmonize bwana akaachia ngoma
Jana hiyo.
jana hiyo. Hii ngoma inaitwaje? Mimi bwana anaitwa Mandikdawe. Mangdawe.
Mangindakwe.
Mandikiwe.
Mandikiwe.
Nini?
Mandikiwe.
Mandakiwe. Mandakiwe.
Ni useme tu ni amapiano, useme tu hivyo hivyo.
Mandakiwe. So hii lugha gani?
Remix lakini hicho ni labda itakuwa ni Kisauzi. Sijaelewa.
Sasa bwana, by the way ni remix, ngoma kali sana, video kali, au sio? Nimependa kila kitu ambacho kimefanyika mle. Sasa Carrymastory bwana, baada ya kuona hii video ndani ya masaa 15 ilikuwa na views 373,000.
Okay. Laki tatu laki elfu sabini na tatu.
Ndani ya masaa 15 ilikuwa na views 373,000. Ilikuwa na likes 21,000 na ilikuwa na dislike 1200 na ilikuwa na comment 5600. Alafu iko trending namba 5.
Okay.
Sasa Carrymastory akaja akaandika kwamba no, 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 no. Hata kama ni video nyepesi imeshutiwa location moja, tunatakiwa kufika 1 million ikifika masaa 24 tu. Hii ni kama bonus track. Harmonize katupa zawadi. Anasema link iko kwenye bio yake.
Okay. Kwa Carrymastory haamini kilichotokea masaa 15 hajafikisha kwa sababu watu wasanii
Ilikuwa anatakiwa awe hata na 500,000.
wale ambao tunasema kwamba ni wasanii ile top 3 wale wakubwa wakubwa na Harmonize pia akiwemo. Wa kwanza alipotoa ngoma yake ya hiyo hiyo masaa 13 akawa na 1 million, akaja akavunjiwa rekodi na Alikiba na ngoma yake Jilas masaa 12 akawa na 1 million. Asio hapo masaa 15 ana 300,000, kwa maana yake yeye wanaweza kumtoa kwenye ile top 3 akatafuta mwingine tena. Kwa sababu walikuwa wanatakiwa na wasanii wakubwa na
Au mimi niachie kangoma haraka haraka, hata naweza nikaingia pale.
unaweza ukatoboa. Utoboi kabisa nchi hii. Mbosso kaachia video naye leo. Kwa sababu ni mwendo wa kuachia mavideo. Kwa hiyo tena kaka
Mbosso masaa 7 ilikuwa na 163,000.
walikuwa wanasema kwamba Mbosso kaishia. Unajua Mbosso ile ni albamu yake. Alafu zile anachukua anakuwa anachia video moja moja.
Yeah.
Sasa audio ishaga sikilizwa sana. Alafu inakuwa ni mtu kusema kwamba inatembea kwa speed ile unayoitaka inakuwa ni kazi. Lakini mara nyingi inaenda mdogo mdogo alafu kuja na baadaye kule inaenda kubadilika mbeleni.
Itaenda mdogo mdogo.
Wana Mbosso kwamba ameishiwa, Wasafi asibo ameishiwa.
Kwa wanasema Mbosso?
Ona video si masaa 7 ina views hawa. Nikasema mbona kawaida sana. Alafu na Lava Lava juzi kuachia ngoma yake na nyika na alikuwa na ile nani Bob Junior. Ngoma ya kutembea sasa kwa maana Wasafi sasa hivi ngoma mambo yameshabuma hayatembei. Sasa hivi wanamtegemea Zuchu tu peke yake ndio anaweza katoa ngoma ikatembea, lakini si Mondi, si Rayvanny, si Lava Lava, si Mbosso kwenda lini hata mwiki kabisa. Na si eti kwamba mzimu wa WCB ni Kazuchu akitoa ngoma ndio kidogo kana boost inatembea. Mambo ni mazito sana.
Lakini wewe unasemaje hiyo point? Kazuchu.
Of course asili kana unajua kale bado ni kapya, alafu bado watu wanakadai, yani kama vile watu wanakadai. Unajua, Zuchu akitoa ngoma watu wanashambulia, wanasema Zuchu tena katoa ngoma nyingine. Lakini hao wengine wamesha ni wakongwe kwenye game. Diamond ana miaka 11 sasa inaelekea 12 kwenye muziki.
Hata kibuma.
Kwa hiyo hata kama akitoa ngoma watu washagamsikia sana, unaona? Wakina Lava Lava sasa hivi na na miaka karibia 6 si 5, watu washagazoea, umeona? Kwa hiyo ni kawaida.
Baba Levo akaja akaandika kwamba tunakopesha hela ya vigodoro, tunakopesha, njoni kukope. Watu wamerudi kwa King Kiba baba yao.
Kwamba tunakopesha ile vigodoro maana yake ya marobot. Yes, nasema kwamba hivi kigodoro kimegoma leo, mambo hayajatembea.
Ah, ndo robot.
Ndo marobot.
Kwa hiyo wanasema tunakopesha hela ya vigodoro maana yake hela marobot.
Ya marobot aweze kujaza jaza onekane kidogo.
Kwa hela imesha kununua hela marobot.
Kwa maana yake na yeye anamkopesha pesa ya vigodoro.
Na jamani.
Muziki wetu wa Tanzania.
Uyaza kwamba bro, kwani shida huwa ni nini? Mbona unampondea sana huyu mwamba? Kwa sababu kwamba kumbe unajua kama Alikiba ni king eh? Mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Baba Levo, tunakukubali sana. Mwingine anasema kwamba anasema kwamba Alikiba akiendelea hivi kuna watu watakuwa kama Aslay, sio siku sio nyingi.
Na Alikiba sio kusema kwamba unajua sio kwamba nikisema kwamba nami niishi kwenye niishi kama star. Yaani kwa sababu mimi mwenyewe najiona kwamba Alikiba aishi maisha ya star. Yaani maana yake nini, natoa back to back nyimbo afu niishi maisha ya star. Kuna watu na watapoteza kwenye game. Na kweli ndio hivi Alikiba akisema arudi kweli kijana yule anaonekana yuko moto sana. Na muziki utabidi uchangamke hivyo kwa sababu kusema Alikiba si ni wa moto. Kwa hiyo kina Mondi, kina nani, kina Jux, kina Harmonize.
Kwa maana yake Alikiba akiendelea hivyo kuna watu watakuwa kama Aslay.
Kuna watu watakuwa wa kawaida sana. Kuna Aslay unajua kuna kipindi alikuwa na moto sana.
Aslay kwani kapotea?
Hivi kumbukia Aslay kipindi fulani akawa anamshindanisha kina Mondi, kina Aslay, wakina Alikiba kwa sababu alikuwa anatoa tu back to back, yani hajakaa vizuri ngoma bado inapanda panda hivi, yani ameshatoa nyingine tena. Nasema jamaa nyimbo anazitoa wapi? Alafu mwisho wa siku amekuja kutulia kanyamanza, sasa anakuwa anatoa moja moja moja, alafu watu hawampi attention ile aliyokuwa anampa kipindi kile. Ndio muziki wa kibongo ulivyo. Yaani Watanzania waga tunapenda mlipuko sana, tunapenda volcano.
Kwa hivi ni kweli Alikiba akikaza Harmonize kwa anapotea.
Yaani anaweza kapoteza wengi sana. Yaani sio Harmonize tu, hata Mondi, hata nani. Yaani Alikiba unajua ni ana mashabiki, unajua Alikiba. Unajua lazima tuseme ukweli kwamba Alikiba unajua ana mashabiki wengi sana.
Tunajua Alikiba.
Yaani Alikiba kale kashikaji bana ni mtu fulani ambaye yeye mambo yake hayapelekagi kwa kiki, lakini ana mashabiki zake ashajitengenezea, yani mashabiki konki. Alafu ana ngoma zake. Sasa tukichukua mfano hii ngoma hii Jilas kamzidi asi karibia milioni 2 Diamond. Diamond kazidiwa views karibia milioni 2. Kwa sababu jana mara mwisho mimi kuangalia alikuwa anazidiwa milioni 1.8. Leo sijui anazidiwa kiasi gani. Na Diamond alitangulia kutoa. Na Diamond tunamfahamu ni mkubwa kabisa. Ni mtu mkubwa Diamond, sio kwamba labda ni Diamond
Alikiba Diamond alisema Alikiba amenunua.
Alisema kama ni sio za ukweli hizo. Mambo mazito sana. Kwa eti watu alafu anakuwa na point ya kwamba mbona hamtoi Diamond namba 1? Kama kweli ni wa ukweli nyewe views wenu, mbona hamtoi namba 1 pale? Nikasema sasa namba 1 anaweza akatoka, anaweza akatolewa. Labda kuna sababu kwa nini Alikiba aende namba 1. Hatari sana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.